Can you drink responsibly? Mtu atakuja aseme, my father used to take alcohol, my grandfather alikunywa hadi akakuwa at the age of 110 years. That's when he died. Grandmother yangu the same. Mi sionangi kama pombe ina affectingi watu. Watu ndio wabaya, hawajui kucontrol their drinking. Kitu moja umesahau is that huyo babako hizo siku alikuwa anaishi kwa hii dunia hakuwa anakula chakula ya GMO. Wewe umelelewa na chakula gani? And then kila mtu mwili yake inakuwaga tofauti. And before you continue, I go by the name Stamminah Gusto Omosiomobe Esimba. Make sure ume subscribe to this channel na also make sure, na hii ndio important sana, umeselect bell button so that anytime I upload a new video utakuwa notified. Where were we? You can't drink responsibly. Itafika tu time moja tu utapata ka stress kadogo na utakimbilia hiyo pombe, na hiyo pombe ukishaikimbilia utakunywa on a daily basis, you are gonna get addicted. Na addiction once imekick in, trust me, kutoka hapo it is the most hardest task. Watu semaga huu jamaa alikufa kwa sababu ya nini? Alikuwa anakunywa pombe kama mjinga, alikuwa anakunywa pombe kabla akule. Umesahau kitu moja, the moment unakunywa pombe inakuwa digested kwa body yako, inaendanga straight kwa bloodstream yako, then inaenda kwa brain yako, inaenda kwa pancreas, inaenda inapitia kwa liver, then kwa kidneys zako. At the end of the day, hata kama unakunywanga pombe only weekends, ama hata kama unakunywanga pombe only 3 times in a month, ina affecting internal organs zako. Alcohol was not meant to be drunk on a daily basis or only weekends. Kumbuka forefathers wetu walikuwa na kunywa pombe, but hiyo pombe yao ilikuwa inatengenezwa aje? Sio hizi chemicals zenye tunakunywa. Buliona Mututho alikuja juzi akasema nini? Hakuna vodka hapa hivi Kenya. Kenya tunakunywa ni rum. Kumbuka our forefathers used to take alcohol ile time kulikuwa na special occasion kwa mwaka, unapata ilikuwa inakunywa na wazee. Narudia tena, alcohol used to be taken by wazee only, na ilikuwa hiyo time walikuwa wanafanya tambiko, na hiyo tambiko inaweza fanyika mara ngapi kwa mwaka? Only 3 times. Lakini mzungu atuletea pombe so that itutupishe mbao. Ukitoka hivi kwa nyumba yako, the next doorstep unapata nao ni nini? Wines and spirits. Ukipata tu chance ya kucelebrate kidogo, umegraduate, umepata promotion kwa job, mtoto amezaliwa, unakimbiaga wapi kucelebrate? Kwa club. Or unaita watu kwa nyumba yako, unapanga mizinga. How many times tutakuwa una create occasions za kucelebrate? Unataka kuniambia uta escape addiction? Ngumu sana. Wacha nikwambie kitu moja, pombe haina mwalimu. Hata mi nilikuwa hapo hivyo. I was that occasional drinker. Mi nilikuwa wale watu nilikuwa naingilia, wale watu walikuwaga wanakunywa hadi wanalala kwa mitaro. Nilikuwa nasema huu mtu ajiheshimu, hakuna siku hata moja nitajipata nimekuwa kama huyu mtu. But pia mimi ilinifanyikia. It is because mtu akianza kuingia addiction hajuangi. Ushaipatana na mtu unaona vizuri tu hii pombe imemlemea, lakini ako so much in denial. Ukimwangalia uso yake ameanza kuzeeka, lips zake ziko red, uso yake ameanza kuvimbavimba, macho zimeanza kukua yellow, katumbo kametokea hivi, kakitambika ujinga tu. But ukimwambia bro, sis, hii kitu imekukataa, anakwambia hebu niache. Na kwanza anakuwaga mkali sana, or utapata atadefend hiyo kitu anatumia, anaidefend kwa sababu anajua hiyo ndio inampatia peace. And why do men, why is it especially sisi wanaume ukimbilia pombe? It is because that is where we find peace. Mwanaume akipitia stress yoyote anaogopa kutoka nje na aseme kenye ana go through, because the society na expect mwanaume akuwe strong. The moment mwanaume ana open up, anakuwa deemed to be a weak man, atakuwa judged, ataambiwa ako na umama, ataambiwa ache kulialia ovyo ovyo kama mwanamke. And that's why unapata mwanaume anakimbilia pale kwa wines and spirits. Hawana watu wa kuongelesha, anasema afadhali nikunywe hii pombe sababu hii pombe ndio itanipatia amani. Wacha nikwambie kitu moja, unaweza kuwa umepitia situation fulani kwa maisha yako, Na umesema hii situation hakuna mtu anaweza nisaidia, ile kitu nitafanya nitakunywa pombe hadi nikufe, because siku hizi nimekam kunotice hautawahi sikia mtu amechukua kamba ameenda kujinyonga or amemeza madawa. People always do this wakitaka kujiua siku hizi, watakunywa pombe hadi usikie mtu alipatikana kwa nyumba kama amekufa. Yes, it doesn't matter any situation yenye umepitia kwa maisha yako. Maybe umedivorce, maybe wife wako amekuacha, maybe biashara yako imeanguka, umevutwa kazi. Hiyo stress yenye umepata, hiyo depression, usijaribu kukimbilia pombe. Shetani alikuwa na time tu upate hiyo depression so that akumalize na hiyo pombe. Unaona hii pombe yenye unakimbilia kila siku asubuhi, ati lazima utoe lock because kuface reality is so painful. You'd rather be drunk all the time. Najua hata wewe mwenyewe unajua vile uko talented, uko gifted, watu wanakuambia uko na so much potential. Mbona unakubali shetani ashinde hii vita? Yes, anaweza pia ni kama anashinda the battle, but the final war usikubali ashinde. If you are watching this video right now, nataka kukuambia it is possible. It is possible to start over again. Today is the day that you start your sobriety journey. Acha nikwambie kitu moja. Haijalishi umechapa blanda ngapi kwa life. Haijalishi kama ulikuwa na job fiti sana kitambo na hiyo job ikakuja ikaisha. Haijalishi kama ulikuwa na familia then wife wako akakuja akakutoka ile time ulifilisika. Haijalishi kama daktari alikuambia you have this terminal illness, uko na hii ugonjwa yenye haitawahi tibika. You start from where you are today. Kwa hiyo nyumba yako tu ya mabati, kwa hiyo single room yako. Kitu inafanyaga sisi tunakunywa pombe, especially wanaume, ni aibu. Unakunywa pombe so that ufunike aibu. Wewe unadhani unafunika aibu, kumbe unaharibu maini yako. Wewe unafikiri unafunika aibu, kumbe utapatikana uko na liver cirrhosis, shida na pancreas yako, kidneys zako. Enough is enough. Today is the day that you say that enough is enough. I want to start my sobriety journey. Umeshinda ukirelapse, ukiquit, tena unajipata umerudi in the same hall, in the same pub, in the same wines and spirits. Familia yako imekutenga, your brothers, your sisters, your parents, hakuna mtu anashika simu zako. And don't blame them. Wewe ndio ulifanya hadi wakakosa kukuamini. Umewakon pesa ngapi? Umefake ugonjwa ngapi so that uende ukasatisfy hiyo addiction yako ya pombe? Watu watakuamini? Jobs ngapi watu wamekupatia ukienda ukiharibu? Ni ngumu sana watu wakuamini. But sahii pale imefika, the mighty God ndio atakuvindicate. And that's why nakuambia you need to go down on your knees. You need to be sincere with yourself. Useme umechoka. God anasaidianga ule mtu mwenye anakuja kwake kama amesurrender fully, bila kiburi. Ambia God, nimekuja kwako. Nilikuwa nadhani I can do this on my own. Nilidhani hii vita nitaishinda peke yangu, ati mimi niko na akili. But God, nimeshindwa. That is when God atacome through for you. Ukiweza fast, pray every day. The Bible says pray without ceasing, because huyo shetani pia every day anatafutanga new tactics za kukuattack akurudishe kwa hiyo pombe. Si ulienda rehab? Si umejaribu kila kitu na umeshindwa? Ni kumaanisha hii vita ni spiritual, my friend. Withdrawals zitakuwa so brutal. Utasweat usiku, utajikuna kuna, utakosa appetite ya kukula, eh? Utakuwa una hallucinate, unapata nightmares ukienda kulala usiku. Wengine wenu mnakuwa na insomnia, utakosa usingizi, utasikia lazima ukunywe kitu ndio uweze kulala. But hizo vitu ziuisha, hizo withdrawals ziukujaga zina subside. The number one thing you're supposed to do kama unataka kuachana na hiyo pombe na uko serious about it, niko sure umetoa machozi mingi sana kwa sababu ya hii pombe imekuharibia maisha yako, na uko sure kuna kitu inaenda kukufanyikia. Hata mi nilikuwa hapo, ilifika place nikafeel hii kitu nikiendelea kuikunywa simalizi mwezi. The first thing you're supposed to do is to isolate yourself from those useless friends wenye wanakuitianga hiyo pombe. Mtu kazi yake ya kupigia simu ni kuuliza tu form, ni aje, uko wapi leo, mpango ni gani? Na ukiangalia huyo mtu, ile wakati ako na business, ile wakati anapata biashara, Haezi kuchanua, anakujanga tu sele yako na pesa zake akununulie, eh? Ama anategemea hata hizo pesa zako kidogo zenye uko nazo. Umeacha familia yako ikiteseka, we mwenyewe hata huwezi jinunulia nguo. When was the last time you even groomed yourself? Alcohol is a demon. Pombe ni shetani. It's brewed in hell. Kama kuna kitu ina destroy binadamu, especially us men, ni hiyo pombe. No one is coming to save you. Hakuna mtu anakuja na minyororo. Hakuna mtu anakuja na bulldozer kuja abomoe mlango wa nyumba yako, akushike, akufunge cuffs, akufunge hizo minyororo, akupeleke kwa prison na akuambia hakuna kunywa pombe mpaka urecover. Ni wewe utajitoa kwa hiyo shimo. Umeona tu vile imeharibu maisha yako. Hakuna kitu nzuri kama sobriety. Najua it will be so hard kufanya watu wa kutrust tena. Umebreak so many hearts. Be prepared. Watu wengi sana watasema una joke. Watu watasema huyu tu ana pretend. Anasemanga hivyo ameacha tena atarudi. But they don't know ulifika mwisho. They don't know that this time uko so sure this is the last time unaambia watu umeacha pombe. Wataongea na wengine pia watasikia vibaya because so many people walikuwa wamebuild altars in that pain. Hiyo pain yako ya kukunywa hiyo pombe na maisha yako kuzoroteka. And right now because umewatch hii video na umekubali umeachana na hiyo pombe, you have declared a battle with the devil. Umeanzisha vita na shetani. Vitu hazitakuwa rahisi kwako, but trust me, shikilia, kwa sababu huko mbele future ni bright. Hakuna maisha tamu kama maisha ya sobriety. And lastly, if you're watching this video and maybe your brother, your sister, someone close to you, mtu mwenye unapenda, your son, your daughter, ana battle alcoholism, ana keep on quitting akirelapse, na ungependa apate usaidizi, I am here. Ndio hii namba inakuja hapa kwa screen. Just call me. I charge a very small fee. Remember, you can't heal what you don't reveal. Alcoholism is a spiritual battle and it can be defeated. God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo,